Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo unavikosa katika maisha yako. Ya, kwa sababu kuna vijana wastaarabu, wa superstar kama sisi ambao yani unawatenga kidogo katika maisha yako. Najua na ni Gift ni sio mrefu. Kikweli Gift mimi nimetokea kupenda.
Usinifurahishi. Magana kipofu atanitongoza. Mie tu na wewe. Mapenzi. Hivi unajiangaliaka kwanza mwanzo mpaka juu?
Gift.
Pardon kwanza. Mimi na wewe gisi unajiangaliaka wewe peke kwanza. Na kisha uniangalie na mimi tunaweza pendana. Au kuona baje yako. Ali yako tena fanana na benda bazimu, sijui kama bale baenda logota logota masoko, ndio tena tafuta bale ba fanana bale hapana mimi.
Gift.
Gisi tu wafanana, mimi sina besoin ongeze yako tena ukome. Tena ukome, ingine siku ukiona napita. Usipime hata kunisimamisha. Mimi siko waje yako. Tafuta badugu benzako abenda bazimu benzako. Mimi siko waje yako. Koma kabisa.
Gift. Udemo anajikuta nani lakini? Santa mnyoosha atajua kama mimi ni nani. Mimi ndo ananitukana mimi. Sawa. Vizuri sana.
Asante sana Gift kwa kunikaribisha kwenu.
Ndio.
Najua nimekuja tu nikwambie kitu kimoja. Wageni ambao nilikuwa nikiwasubiri wameshafika.
Okay.
Shangazi ametoka Burundi, anko naye amefika kutoka nani Kafulo.
Sawa.
Hivyo ningekuomba kitu kimoja. Ambia baba jiandae, maana Ijumaa wageni watafika hapa.
Kuhusu babangu mama msijali, na babangu tayari kila kitu. Bajisikie huko tu.
Kweli eh?
Nitakwambia ni juu ya kuhusu ile garçon nikwambiaka ya mali.
Ah,
Unamkumbuka?
mawazo vraiment ilikuwa ishakuwa deja mbali.
Basema batafika vendredi kunyumba.
Batafika vendredi. Sawa, mi kwangu hakuna shida. Unajua hiki ni kitu ambacho mi nafurahia sana. Kameme ni vitu vya bie kabisa. Sasa unaona hivi nilikuonyesha hapa. Hii ndo msingi kubwa marehemu baba yako pindi alikuwa hapa Baraka aliacha. Pindi wa jamii ya Goma. Lakini ndo hivyo.
Na yeye atakia kwa chema makuta sutaimalizia nyumba kabambi.
Mi naona nijenge tu nimalizie. Asante.
Njoo basi tu ile papa.
Sasa mi nashukuru. Kingine itabidi nikuonyeshe nao vizuri vizuri. Kuelewe gisi inaanza na mpaka inaisha. Maana hii ni nyumba kubwa.
Mimi naona vile.
Hii ni kubwa kabisa.
Na umu heko sa familia yenu ningekia yala yote umu.
Hapana.
Ndio alikuwa pia timu na mimi ndo atanishika mimi.
Tushakimbia mbio za taifa sisi. Mimi? Ho. Hani wake kumbe tamnyoosha umwaka.
Shimama. Shimama Pete. Nikuoneshe kitu.
Tuangalie basi juu muda inaishi.
Sawa?
Eh.
Haina nywele yako hiyo ndio itakuonyesha. Mie niko mwenzako wewe.
Hapana.
Sasa. Makaka. Ukone kutoka kugusia wapi? Hapa. Kaka, imba wewe.
Kaka.
Siku nyingine tena ukiongezaka nitakukata ile nywele yako wewe. Kaka.
Unajua nini bro? Tupo hapa siku nyingi, siwezi nikakuficha, ila kuna kitu ambacho kipo moyoni ambacho hakinifurahishi kutoka kwako. Ndiyo, ni siku nyingi tukija hapa, si ndo tunakununulia viazi, alafu unakula na kujishebedua, unakunywa na maji. Hakuna action moja ambayo umeshawahi kufanya kuhusu sisi.
Kweli, hiyo ni kweli kabisa.
Yaani sasa nyinyi mmeona kuwa ndo wakati wenu wa kwanza kuniongelea, si ndio?
Ndiyo, wewe ukija na mamidoli, ukija ni midoli, unapigwa viazi, unakula, unaondoka kwenu.
Unajua nini? Watu kama sisi hatuhitaji kuongea, lakini tutafanya kwa vitendo. Unahitaji nikununulie kiazi?
Ndiyo, tumekaukiwa ndio.
Umekaukiwa? Basi imbeni tajiri basi. Imbeni tajiri.
Dolika kinyonge sana tajiri, unalo.
Tajiri. Tajiri. Maskini adeki.
Lete viazi tumalize.
Se kama tunafika hapa tunaleta kiziba mlango. Mkibembe tunasema echiba evi. Twaonda longe ubukeunge ano wichobuka nyuma nene.
Yaani baba hata usikie hodi hodi hapa, ambia karibu kwa mbali. Naulize mnafuata nini? Yaani tunataka tufunge kweli na kufuli. Unaona eh?
Taarifa yenu nilikuwa nishaipata. Na niseme tena karibu.
Asante.
Lakini mwache basi nimuite mwanangu.
Hakuna shida.
Gifti. We Gifti. Gifti.
Abe papa.
Nakudai deni yangu na wiki nzima unilipe, na leo sitatoka hapa bila hujanilipa deni yangu.
Kweli.
Sema nini? Wewe nitakupea pesa. Mpe huyu mbili kwanza.
Lete viazi mamkubwa, lete viazi.
Mpe mbili. Siku hizi naitwa wa mwisho shop.
Eti ukifa uozi,
Too much money. Chukua mbili. Chukua mbili, acha maneno wewe.
ukioza unuki.
Mpe huyu mbili.
Mimi mbili.
Chukua. Nabweka bweka tu. Jamaa, alafu nachagua kubwa.
Naitwa vijana mmepoa sana, mjachoka shamba yeye vipi?
Shamba gani?
Mambo yasemaje?
Jamaa wa kitaa.
Safi.
Sawa.
Na hakuna kuongea. Chukua mbili hapa. Nakwambia siku hizi naitwa.
Ya leo kali. Kupiga tu mbili.
Alafu unajua nini?
Sasa ndugu yangu, ndio nini niliwaambia kuwa
Subiri.
Chukua chukua. Mama utahesabu hapo. Pesa zipo.
Sasa mnajua nini? Nyinyi nani, mimi najua nyinyi wa shamba. Ndio niliwaambia hamjatoka wa shamba nyinyi.
Ameanza matusi.
Mimi na mchongo ndugu zangu. Kwa sababu mimi najua nyinyi huwaga mnaikaa hapa bila shughuli yoyote, ila sisi huko tuna mambo yetu huko kitaani.
Na ndio maana wewe haufikaji hapa, lakini leo umefika tu kwa sababu una kitu.
Aha. Ndugu yangu mimi nina demo ambaye yaani nimemtongoza.
Sasa mambo yake
Unamjua Gift?
Gift.
Hao ni familia ambayo inatoka kwa kina Mwafrika. Sasa sijui kama unaweza kuniambia nini.
Ndio, habari yao baba kufika nilikuwa nayo, lakini sibayo.
Ina maana hujawahi kuwaona. Lakini mchumba unamjua.
Ndio.
Sawa, basi ningeomba kidogo tu utupishe. Sawa mama?
Sawa.
Baba, sisi hapa tuishi maneno tu. Yaani tunataka tukuoneshe na vitendo.
Kweli.
Tunataka tuzibe kweli. Sio maneno tu.
Gift, yaani nisiwaficheni. Sasa hivi Gift ni shemeji yenu.
Sema kweli.
Si mimi nawaambia ukweli. Kwa sababu ilikuwa jana nilikutana naye. Ile nataka kupita tu. Nikaona unajua wanawake waga wana ile staili yao ya kujiringishia hivi.
Yaani wakituona.
Eti oh, Hamisi na nini, nikasema hapa inabidi nijiongeze. Ile tu namwambia nakupenda, eti oh, hata mimi nilikuwa nakupenda muda mrefu. Nikasema hapa.
Hamna kitu. Ninavyokujua wewe bro. Gift hawezi kukataa. Kwa sababu tukiangalia hapa wewe fuga tu nywele kama hivi ni wewe tu.
Ni mimi.
Sasa mene.
Rastaman.
Na hii hapa ni dalili ya mtu kuwa star.
Chukua moja pale. Unaniangalia nini hujamaliza?
Bado ndugu yangu sijamaliza.
Bro, ni kitu ambacho umejaliwa. Ukitongozwa wewe ukataliwi.
Na ndio maana niliwaambia kwa sababu mkae mkijua ni shemeji yenu, sio na ni kesho kesho yake nije kuona naye. Ah, nitakuua ndugu yangu.
Mr. Midoli sipo hivyo. Naomba nipe tena moja hapo.
Sasa
Mama changamka, pesa zipo.
Gift umemtolea wapi ndugu?
Yaani usiogope.
Tena mimi.
Hapa lazima nimalize uhesabu.
Mbona sisi tunakaa hapa tuna mademu, hatuna nini? Wewe Gift.
Mtu kama wewe demu utamtolea wapi?
Basi yaishe, naona matusi yaishe.
Mtu kama wewe demu utamtolea wapi?
Anakuambia kweli ndugu yangu.
Kwani mimi sina muonekano wa kuwa na demu?
Muonekano una ile una gundu.
Ah, alafu huyu mama anjoka ngapi viatu?
Yaani nyinyi msiogope. Mnachukua tu hapo, mimi nitalipa.
Nakubariki sana.
Pesa zipo.
Na ni leo tu, acha atambe, si ni leo.
Nachukua chukua tu.
Ni leo, acha tu niwaweke wazi. Pesa zipo. Siku hizi naitwa Uhamsho Shop aka
Aha.
Sio Vincent tena.
Vincent wapi Mr. Midoli. Vincent tunaweka kwanza hapa. Too much man. Mwenye nyota yake mvuto.
Sawa.
Nipe nyingine moja. Pesa zipo.
Kwa kitu nilikuwa kuambia rafiki yangu na kukia kukushauria tu kidogo tu kama utanisikia.
Okay.
Hivi kabisa. Sisi basha kutilia mali. Uko kupendana na mimi si kweli?
Hamisi.
Hey. Hizi tu basha kutilia mali. Bati gani yenye uko nayo? Wewe tupendana na kale kamisi katakupa nini?
Pardon, habari ya mpya ile niko sikia masikio yangu. Kule kwa Hamisi. Mimi rafiki yangu achana na vile. Maneno ya watu ile. Mimi sisipendana na Hamisi. Wewe unakuamini ile maneno kweli?
Niliamini ile maneno ndio niliambiliwa.
Hapana. Mimi sisipendana na Hamisi.
Hey.
Na Na hiyo ishavuma sana hapa mkartie yetu sana tu. Siwezi kulaumu juu ya nini? Ni vitu ya biko nasemeka ku batu na ukukia niulize. Ungekia niulize ungewa kweli. Mimi Hamisi alinitongoza ile garçon. Papa alikuwa anituma pasi mwana nikakutana naye kama njoo kwako pale. Akanitongoza nikamwambia hapana. Nikamwambia tusisipendana na wewe. Kumbe sitoshe ile kwa mfupa kumkatala njoo sasa kaamua sasa kuharibisha jina mubaya. Mimi na Hamisi hapana rafiki yangu.
Ungeniambia mzuri, japo mabari nilisikia ni mabari ya aibu sana. Kwa mtu mwashatiliwa tu mali. Bahati gani yenye uko nayo, upendane na kale kamisi.
Achana na ile dada. Batu ndo gisi biko. Kani bwivu, kateta ni nini? Mimi siwezi pendana na Hamisi. Kwa akili yangu tu. Hapana. Siwezi kabisa.
Sawa, sikuwa hata ya mingi sana. Nilikuwa tu nikikwambia kama uko pendana na Hamisi mara. Acha.
Haya sasa ya sheria yako iko bien.
Iko bien, iko pale tu.
Okay, merci kwa kuniambia. Siwezi endeleza tena, vinaishia pale vile.
Sawa.
Ni maneno ya watu tu, si vya mingi.
Unajua nini Lucretia? Nikiwa niko naona jinsi faraja sana moyo wangu.
Asante.
Maana ni mwanamke pekee ambaye umejaliwa kila kitu. You are beautiful. Wewe ni mrembo ambaye kila mwanaume akikutazama lazima awe na kitu fulani anataka kuongea kwako. Kwa nini unaogopa?
Hapana, wewe tu.
Oh, you killed me. Unaniua sana. Yaani unanishika tu hapo da nasikia kama yaani nakufa yani eh. Tazama hiyo picha hapa.
Si rafiki yangu?
Gift eh?
Ndiyo.
Hivi Lucretia, kwa nini unashindwa kumshauria rafiki yako?
Kumshauria?
Yes.
Kuhusu nini?
Hivi unashindwa kujua kuwa Gift ni mwanamke tayari ambaye wameshamwekea mahari kwao?
Ndiyo, washamwekea.
Yes. Na kwa nini sasa Gift ana mtu ambaye tayari ameshamwekea mahari na kuingia katika mahusiano na mtu ambaye anaitwa Hamisi, mtu ambaye hawaendani hata kidogo?
Hapana, hawezi tia mapenzi na Hamisi.
Uweze katia mapenzi na Hamisi?
Ndiyo.
Acha nikwambie kitu kimoja. Ukipata muda wa kuonana na rafiki yako, umweke chini, umwambie kuwa anayoyafanya si sawa.
Sawa, mimi nitamueleza. Ndiyo.
Kweli eh? Kuna majirani hapo? Hamna. Pole sana. Unajua nini? Penzi letu ni mbashara. Tukiendelea hivi
Hey, halo? Ndiyo tolebomu kabisa. Ma, hiyo ajabu. Ebumba 3000. Bange 2500. So itabile ibile bala bitu ule mu wakati kyomone abya ebibo. Ah, le ana kwa ni historia cha vijijini le ana na bibyo. Bitono bimwendelee noishile bala. Numusuku maimone abatwine na ajabu. Hii. Sawa. Kitu nilikuwa napenda kukuambia ni hiki. Si unajua ule mtoto Gift, mtoto wa mkubwa wangu ule ambaye boti ilizama Bukavu kule. Nilikosea ndio, sio Bukavu. Yes. Goma. Siku mingi sana, si unajua. Okay. Ule mtoto amepata bahati. Gisi nilimlea nikamtunza vizuri, kwa kweli amepata bahati na leo yuko kwenye maandalizi ya ndoa kabisa.
Mwanangu, kama nimekuita hapa, na swali nataka nikuulize. Unanielewa?
Mimi nakuelewa shangazi, niulize tu.
Yaani hapa mimi ndio bibi, mimi ndio mama, mimi ndio mjomba. Sasa hapa nataka kuchukua sehemu ya ukungwi. Upo? Usinifiche mwanangu, tuko sisi wawili tu hapa. Mwanangu, na nguvu za kiume.